والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Leo biidhnillahi ta'ala tunaingia katika awamu ya pili ya darsa za tafsiri baada salati al-asr ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Jana Sheikh Kombo alihitimisha na leo tunaanza ngwe nyingine. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe tawfik tuelewe maana ya maneno yake, lakini vile vile tuyafanyie kazi. Sura ambayo nitaanza nayo ni tofauti na ile ambayo alikuwa anaendelea nayo shekhe. Sura niliyoikhitari ni Suratu Fussilat. Suratu Fussilat au Hamim Sajda au Sajdatul Mu'min. Haya ni baadhi ya majina ya sura hii, Suratu Fussilat au Hamim As-Sajda au Sajdatul Mu'min. Haya ni baadhi ya majina ambayo ameyataja mwanachuoni Ibn al-Jawzi kwenye tafsiri yake Zadul Masir. Sura hii Makkia ni sura ambayo imeteremka katika mji wa Makka, na tulishawahi kueleza kwamba sura zimegawanywa katika uteremkaji kwenye mafungu mawili makuu, sura za Makka na sura za Madina. Kwa kuwa hii miji miwili ndiyo miji rasmi aliyoishi Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Inawezekana alipita miji mingine, inawezekana kuna baadhi ya aya ziliteremka nje ya mji wa Makka na nje ya mji wa Madina, lakini zinarudi katika asli ya zile sehemu alizoishi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Na wanasema sura ambayo inaitwa ni sura ya Makka ni ile ambayo kuteremka kwake kumeanza Makka, na inayoitwa au imeteremka kabla ya hijra. Na sura ya Madina ni ile ambayo imeteremka baada ya hijra. Hivyo basi ikitokea kuna aya ama kuna sura ambazo zimeteremka baada ya hijra, hata kama zimeteremka nje ya Madina, sura hizo zinaitwa ni madaniya. Mathalan qaulullahi ta'ala, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Aya hii imeteremka wapi? Ha? Makka. Aya hii imeteremka Makka, lakini kabla al-hijra au baada al-hijra? Kwa hiyo hii ni makia au madania? Ha? Madania. Imeteremka Makka lakini madania. Limadha? Liannaha nazalat ba'da al-hijra. Haijalishi wapi imeteremka, almuhim az-zaman, imeteremka baada al-hijra, hiyo itaitwa ni madania, na ikiwa imeteremka kabla al-hijra itaitwa makia. Kwa hiyo sura Fussilat ni makia bimaana nazalat qabla al-hijra, au kwa lugha nyingine ya kawaida nazalat fi Makkah. Nukta nyingine, sura Fussilat min al-mathani, min al-mathani, katika vigawanyo vya Qur'ani ambavyo ni vigawanyo vinne vinavyoangalia ufupi na urefu wa sura. Kwa mtazamo huu wanachuoni wameigawa Qur'ani sehemu nne kwa mujibu wa urefu wa sura na ufupi wa sura. Sehemu ya kwanza inaitwa as-sab'u at-tiwal. Haya yote mnayajua, lakini tuna brush haraka haraka, eh? Kwa hiyo mtanisaidia katika kuzungumza. As-sab'u at-tiwal bimaana zile sura saba za kwanza ambazo ni ndefu zaidi kuliko nyingine. As-sab'u at-tiwal. Hizo saba, ya kwanza ni sura gani? Suratul Baqara. Alafu suratu saba Al Imran, alafu An-Nisa, alafu Al-Maida, alafu Al-An'am, thumma Al-A'raf, alafu At-Tauba au Al-Anfal. Hizi zote mbili zinahesabiwa. Ukitaja Anfal inaingia na Tauba, ukitaja Tauba pia inaingia Anfal. Wanapohesabu nambari 7 wanakusanya zote, kwa sababu Tauba na Anfal kama utaziachanisha, Tauba ni ndefu zaidi kuliko Anfal, alaysa kadhalika? Kwa hiyo kama utaziachanisha, ima uiruke Anfal uhesabu Tauba, na hizi sura saba zinafuatana. Kwa hiyo wanapohesabu Al-Anfal wanaiunganisha na suratu At-Tauba, hii wanahesabu kuwa ni sura moja. Kwa hiyo ima watatumia jina la Al-Anfal au watatumia jina la suratu Tauba, na wanazimaanisha zote mbili. Wanasema hii asli ni sura moja, ndio maana haina bismillah. Suratu Tauba haina bismillah. Miongoni mwa sababu za kuondolewa bismillah mwanzo wa suratu Tauba ni kuonyesha kwamba hizi sura zina mahusiano, na ziko sababu nyingine, wallahu aalam. Kwa hiyo hizi sura saba zinaitwa as-sab'u at-tiwal, sura saba ndefu zaidi. Kundi la pili kuna al-mi'in. Al-mi'in ni zile sura ambazo aya zake zimefika 100 au zimezidi kidogo au zimepungua kidogo. Hizi zinaitwa al-mi'in. Na ukisoma sifa ya sala ya tarawih ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam pamoja na masahaba, kanu yaqrauna bilmi'in wa yattakiuna ala al-'isi, yani zilikuwa zinasomwa hizi sura zenye aya 100 na kuzidi au na kupungua, na kiamu kilikuwa kirefu mpaka watu mara nyingine wanaegemea bakora. Sasa hizi tarawih za alam tara, liila fi quraish, alhaakum at-takathur, qul huwallahu ahad, inawezekana zikawa ni tarawih, lakini zinapoteza mantiki ya tarawih na taswira ya salatu tarawih. Kwa hiyo kundi la pili ni almiin, ni zile sura ambazo aya zake ni 100 au 100 kidogo au zimepungua kidogo. Kundi la tatu ndio hii almathani. Almathani ni zile sura ambazo aya zake hazifiki 100 lakini zinakaribia 100. Hazifiki 100 ila zinakaribia 100. Na kukaribia 100, ukishafika 50 umekaribia 100. Sawa sawa. Ukishafika 50 tayari umekaribia 100. Hili ni kundi la tatu, na sura Fussilat iko kwenye kundi hili la tatu, almathani. Na wanasema baadhi ahli ilmi, wallahu alam, hizi mathani zimeitwa almathani kwa sababu zinasomwa sana. Miongoni mwa maana ya neno almathani ni at-tikrar, yani ni ile kitu kukaririwa. Kwa hiyo wanasema hizi zinaitwa almathani kwa sababu zinasomwa sana hata katika sala. Ukiangalia sala nyingi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama alikuwa na sura ndefu au za wastani anazosoma, ilikuwa ni katika kundi hili almathani. Aina ya nne na ya mwisho ni almufassal. Almufassal ni zile sura fupi lakini pia zenye aya fupi fupi, na hizi zinaanzia kwa kauli ya wanachuoni imma suratul Hujurat au suratu Qaf, na al-ashhar kwamba zinaanzia suratul Hujurat. Na hizi almufassal zenyewe pia zimegawanyika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ni tiwalul mufassal, zile mufassal ambazo ni ndefu, na hizi zinaanzia al-Hujurat au Qaf mpaka suratul Naba. Alafu kuna zile awsat al-mufassal, mufassal za kati na kati ambazo zinaanzia suratu, taban hii ya kwanza ameenda mpaka suratu Takwir. Kwa hiyo aina ya pili inaanzia Takwir mpaka suratu Duha takriban au lam yakun, kwa kauli za wanachuoni. Ya tatu ni qisar al-mufassal, inaanzia ad-Duha au lam yakun mpaka mwisho wa msahafu. Kwa hiyo tunaposema suratu Fussilat min al-mathani ni katika kundi la mathani. Nafikiri itaeleweka mathani ni kitu gani, eh? Neno la Kiarabu si neno la Kiswahili, lakini ukitafuta Kiswahili inawezekana ukapata tabu. Kwa hiyo kwa maelezo haya tukisema al-mathani inaeleweka kwamba ni kitu gani ambacho kinakusudiwa. Idadi ya aya za sura hii ni aya 54, na wale wenye msahafu wanaweza kuhakiki. Idadi ya maneno yaliyopo ndani ya sura hii ni 796. Hii kuhakiki mtapata tabu, inabidi mniamini tu. Idadi ya herufi ndio tabu zaidi. Idadi ya herufi ni 3350. Sasa kama utaweza kuhesabu baadaye Fabiha wa ni'ma. Kwa nini anatajwa haya? Mfano ukija katika herufi, unajua kwamba unaposoma hii sura mwanzo mpaka mwisho unasoma herufi 3350 times 10 ndio thawabu zako. Sawa sawa, 3350 mara 10, hicho kinachopatikana hapo ndio thawabu zako kwa daraja la kwanza. Wallahu yudhaifu liman yasha. Taban sura Fussilat unaweza ukaisoma kama mzito mzito sana, labda robo saa, ikizidi dakika 20. Hebu watu wa kalkuleta watu hesabia haraka haraka. 3350 mara 10. Ha? Laki tatu? Laki tatu na nusu. Si haba. Kama thawabu zinaingia kwenye magunia, magunia mingi sana. Sura hii kama tulivyoeleza jina lake inaitwa Suratu Fussilat, na mara nyingi tumezoea majina ya sura. Ukiulizwa kwa nini sura hii inaitwa hivi, unasema kwa sababu ndani yake kumetajwa labda hilo neno. Na hata Surat Fussilat tukiulizwa kwa nini inaitwa Fussilat, tutasema kwa sababu ndani yake kuna neno Fussilat. Lakini majina huwa yanabeba siri kubwa zaidi ya kuwa neno limetajwa. Yani siku zote unapoona sura imepewa jina fulani, maana yake ni kwamba ukumbuke kile kitu ambacho kimesababisha hiyo sura imeitwa kwa jina hilo. Sawa sawa, upate mazingatio, upate mafunzo. Mfano, sura ya pili inaitwaje kwa utaratibu wa msahafu? Sura ya pili, Suratul Baqara. Suratul Baqara, sura ya ng'ombe. Kwa nini imeitwa Suratul Baqara? Tutajibu kwa sababu ndani ya sura hii kumetajwa ng'ombe. Alaysa kadhalik? Lakini huyo ng'ombe katajwa katika mantiki gani? Yani ni kisa kirefu ambacho kina ibra, ambacho kina mazingatio na mafunzo. Kwa hiyo unapoona tu jina la sura, Suratul Baqara, unaleta taswira hii Baqara ilikuwaje, tunajifunza nini, yapi ambayo ya kufanya na yapi ambayo ya kuacha. Na kila sura iko hivi: Suratul Baqara, Alu Imran, Suratu Yunus, Suratu Hud. Ukiangalia mathalan Suratu Yunus, Yunus ndani ya Suratu Yunus ametajwa sehemu ndogo sana, fupi. Kuna habari nyingine nyingi za mitume wengine wingi. Lakini kwa nini imeitwa Suratu Yunus? Pamoja na kuwa Yunus habari zake zilikuwa ndogo ndani ya hii sura. Naam, ni ndogo lakini zina mazingatio. Ni habari za ajabu, ni habari zenye kuvutia. Kwa hiyo unaposoma tu jina la sura, Suratu Yunus, lile jina linatakiwa likutekenye, ujue siri ya hiyo sura kuitwa kwa jina hilo. Kwa hiyo kuna siri gani Suratu Fussilat kuitwa kwa jina hili? Sumiyat bihadha al-ism lianna Allah ta'ala fassala fiha al-ayat wa waddaha fiha ad-dalail ala qudratihi wa wahdaniyatihi wa aqama al-barahin al-qati'a ala wujudihi wa 'azamatihi wa khalqihi lihadha al-kawn al-badi' alladhi yantiqu bi jalalillahi wa 'azimi sultanihi. Sura hii imeitwa kwa jina la Fussilat kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala amebainisha ndani ya sura hii na akaweka wazi viashiria vyote vinavyoonyesha na kuthibitisha upweke wake katika uumbaji na kustahiki kuabudiwa. Wa qama albarahin alqati'a ala wujudihi wa 'azamatihi. Lakini ndani ya sura hii Allah Subhanahu wa Ta'ala amesimamisha hoja zenye nguvu kwamba yeye yupo na yeye ni muweza na yeye ni mtukufu. Wa khalqihi lihadha alkauni albadi', lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala amebainisha kwamba yeye ndiye muumbaji wa huu ulimwengu wa ajabu, alladhi yantiqu bijalalillah wa azimi sultani, ulimwengu ambao unazungumza kutueleza kwamba Allah yupo na Allah ni mtukufu katika usultani wake. Ndio maana sura hii imeitwa Suratu Fussilat. Watafsil maanahu at-tabyin, na maana ya tafsil ni kubainisha. Kwa hiyo isiishie tu kwamba Suratu Fussilat, iishie kwamba nini nyuma ya jina hili Fussilat. Na ukishajua yaliyopo nyuma ya jina ni kama vile umeijua sura yote kwa ujumla. Suratu Fussilat kwa utaratibu wake, utaratibu wa sura za Qur'an, kwa wale ambao wanamsahafu ni sura ya ngapi? Ni sura ya 41, ambapo Qur'an ina sura 114.
Kwa utaratibu ukianzia suratul Fatiha ya kwanza, ya pili Bakara, ya tatu, ya nne, ya tano, suratu Fussilat nambari yake ni nambari 41. Sisi Waswahili huwa tunaipindua Qur'ani, eh? Juu chini na chini juu. Sawa sawa. Hivi juzuu amma ni chini au juu? Juu jamani. Eh? Si juzuu ya 30? Kwa hiyo ndio ya juu hii. Lakini tumezoea hivyo. Mimi nimehifadhi juzuu za chini. Zipi hizo? Amma tabaraka qasami. Hii ndio za juu zaidi. Sababu chini ni huko alif lam mim. Sayaqulu, alafu unapanda hivyo mwisho kabisa ndio hizi kina amma ambazo tunazionea onea, na imamu akitaka asiswali kwa utulivu basi asome huko kwenye juzuu amma. Ndio maana kuna shekhe mmoja alikuwa anawasema maamuma wake, yani imamu katika rakaa ya kwanza amesoma suratul Ikhlas, baada suratul Fatiha ghairil maghdubi alayhim waladdallin watu amin, kaanza qul huwallahu ahad Allahu samad, alafu akasahau msikiti mzima lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Akaona sawa tu, akamalizia lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Rakaa ya pili akaenda kwenye suratu Taha. Taha kizaazaa, kuna habari za Musa na nyoka mle zinachanganya kweli kweli. Alafu akajisahaulisha, watu wote wakamute, kila mtu semeni sasa, watu kimya. Na maimamu siku zote wakishaona hawako sawa, atafuta sura ya huko, hata akikosea atajichanganya mwenyewe. Nyinyi mtaona leo imamu safi tu, kumbe kaboronga kushinda maelezo. Taban imamu anapokosea kuwe na utaratibu wa kumkosoa. Kukosea kupo, lakini sio msikiti mzima kelele. Hawa ambao wako mbele, hata kama sura uko nyuma mnaijua, hebu nyamazeni. Hawa ambao wako mbele hapa, anayekaa nyuma imamu au wawili watatu walioko hapa nyuma, wao wamkosoe, kwa maana wamkumbushe, sio msikiti mzima kelele, sababu sura zilizosomwa ni sura za kinyonge ambazo kila mmoja anazijua. Ala kulli hal, tartibuha alhadiya wal arbaun, utaratibu wa sura hii nafasi yake ni sura ya 41. Nazalat ba'da Ghafir, yani baada surati Ghafir. Sura hii imeteremka baada ya suratu Ghafir, kwa jina jingine suratul Mu'min. Suratu Ghafir inaanzaje? Mwanzo wa suratu Ghafir. Ha? Hamim, alafu tanzilul kitabi min Allahil azizil alim ghafiriz dhanbi. Ghafiriz dhanbi, na sura hiyo inaitwa suratu Ghafir. Taban utaratibu wake pia imekuja sura Fussilat baada ya suratu Ghafir, utaratibu kwenye msahafu, lakini hata utaratibu kwenye kuteremka vile vile sura Fussilat imeteremka baada ya suratu Ghafir. Yaqulu Allah tabaraka wa taala Hamim tanzilun min arrahmani arrahim. Ha Mim. Sura hii kama tunavyoona imeanza kwa herufi mbili, ha na mim. Na hizi herufi wataalamu wa Qur'ani wanaziita alhurufu almuqatta'a. Alhurufu almuqatta'a, herufi zilizokatwa. Zina habari zake hizi herufi na zina siri zake. Lakini kabla hatujafika kwenye siri hizo, sura hii ni kati ya sura saba zilizoanza na neno Hamim. Sura ya kwanza ni ipi? Mtanitajia, mwazijua. Ya kwanza ha? Hamim Sajda ndio hii hapa hii. Hii iliyotangulia si umeitaja sasa hivi ustaz? Suratu Ghafir. Ya kwanza Ghafir. Si imeanza na Hamim. Kabla ya hii Suratul Mu'min au Suratu Ghafir. Ya kwanza ni Suratu Ghafir. Ya pili Hamim Sajda, hii ambayo tunayo. Ya tatu ha? Shuara? Shura. Shura. Ya nne Zukhruf.
Ya tano Dukhan, ya sita Jathia, ya saba Ahqaf. Ni sura saba zinazofuatana. Kwa hiyo ukishaanza tu na suratu Ghafir, hata ukiwa huku mwisho wa msahafu sawa sawa, unatiririka mpaka unafika sura ngapi? Sura ya saba. Hizi wanachuoni wanaziita Alu Hamim, jina lake kwa ujumla zinaitwa Alu Hamim, na wengine wanaziita Alhawamim, lakini wanasema Alhawamim sio jina zuri, jina zuri ni Alu Hamim. Sura hizi katika kuelezea fadhila zake kwa ujumla zimepokewa baadhi ya athar kutoka kwa baadhi ya masahaba kama vile Abdullah ibn Mas'ud na Abdullah ibn Abbas radhiallahu anil jami'. Na miongoni mwa maneno yaliyosikika wakiyasema, walisema inna likulli shay'in dibaja wa dibaju alquran alu hamim, inna likulli shay'in lubaba wa lubabu alquran alu hamim, kwamba kila kitu kina pambo sawa sawa, kila kitu kina kiini. Inna likulli shay'in dibaja, kila kitu kina pambo. Wa dibaju alquran alu hamim, na pambo la Quran ni hizi sura ambazo zinaitwa alu hamim. Inna likulli shay'in lubaba, hakika kila kitu kina kiini. Wa lubabu alquran alu hamim, na kiini cha Quran ni hizi sura ambazo zinaitwa alu hamim, ambazo ni sura ngapi? Ni sura saba. Tuje kwenye Hamim. Hamim hadhihi ayatun kamila, sawa sawa. Hamim ni aya iliyo kamilika, sawa na alif lam mim, sawa na nun, sawa na alif lam ra, alif lam mim sad, sawa na sad. Na tumesema hizi herufi ambazo zimeanza kwenye baadhi ya sura za Quran kwa ujumla zinaitwa alhurufu almuqatta'a, bimaana herufi zilizokatwa. Nini tafsiri ya herufi hizi au nini tafsiri ya aya hii Hamim pamoja na zile ambazo zinafanana na Hamim? Yani wanachuoni wamezungumza maneno mingi na sidhani kama itapendeza na sisi tuyazungumze hayo, inawezekana yakatuchanganya alafu tusielewe, lakini tubaki kwenye zile kauli ambazo zimepewa nguvu kuhusiana na tafsiri za alhurufu almuqatta'a. Qala alulama Allahu a'lamu bilmurad, Allah ndiye anayejua muradi wa aya mfano wa hizi Hamim, Qaf, Nun, muradi wake nini? Allahu a'lam. Hii ni kauli ya jumhurul mufassirin. Ziko kauli nyingine inawezekana mkazisikia mtaani na hapa mbele mimi pia ninazo, sawa sawa, lakini hakuna haja kuzitaja kwa ajili ya kufidia muda. Hamim, Allahu a'lamu bil murad. طيب الآن عندنا شيئان، عندنا المعنى وعندنا المراد. Hivi ni vitu viwili tofauti, kuna maana na kuna lengo. Allahu a'lamu bil murad maana yake Allah ndiye anayejua lengo la hizi herufi, lakini maana sisi pia tunajua. Tunaelewana jamani? Kuna tofauti baina ya lengo na maana, eh? Au hakuna tofauti? Mtanielewa. Hamim maana yake hazina maana. Hamim maana yake haina maana. Limadha? Kwa sababu tuna ha na tuna mim. Hizi ni herufi za Kiarabu, ha na mim. Alaysa kadhalika? Waarabu mpo? Si mpo Waarabu? Tutashirikiana. Ha na mim ni herufi mbili katika herufi za Kiarabu. Nini maana ya ha kwa Waarabu? Maana yake nini? Na nini maana ya mim kwa Waarabu? Ina maana ha kwa Waarabu? Ha ina maana na mim ina maana? Hazina maana. Ni herufi hizi, ukizikusanya zinatengeneza neno ambalo linatoa maana. Wengine mnanitolea macho kama vile ninaitusi Qur'an. Ili mnielewe zaidi, wazungu wana alfabeti zile A B C D, maana yake nini? A maana yake nini? B maana yake nini? Herufi tu hazina maana, alaysa kadhalik? Kwa hiyo hata hizi ha na mim ni herufi katika herufi za Kiarabu zinazoanza na alif na kumalizika na ya, herufi 28 au 29 ukiongeza lam alif, au 30 ukiongeza hamza.
Lakini ukitoa zile repeated zinabaki herufi 20 na ngapi? 28. Herufi za Kiarabu ni 28. Na zote hazina maana, ni herufi tu ambazo zinatumika kutengeneza maneno yenye maana. Alaysa kadhalik? Kwa hiyo ha na mim hazina maana kwa maana ya lugha ya Kiarabu, lakini zina lengo. Yani Allah kutaja hizi herufi ndani ya Qur'an kuna lengo, kuna kusudio. Herufi kama herufi hazina maana, lakini haiwezekani Allah akasema hamim alafu hakuna lengo la kusema hamim, yani useless, nothing useless in Quran. Kwa hiyo lazima itakuwa kuna lengo. Hilo lengo sasa ndio Allahu a'lam. Tunaelewana eh? Kwenye lengo Allahu a'lam. Lakini baadhi ya wanachuoni wamebabadua, wakasema baada ya utafiti wa muda mrefu inaonekana hizi alhurufu almuqatta'a kina hamim na kina nun na kina qaf na wengine hao, inawezekana siri iliyopo ni moja kati ya vitu viwili. Kitu cha kwanza, at-tahaddi, kuchallenge. Kuchallenge kwa maana gani? Qur'ani imeteremka kwa lugha ya Kiarabu, sawa wala la? Na Qur'ani ni almu'jizatul kubra kati ya miujiza aliyopewa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na siku zote kila nabii anapewa muujiza unaofanana na vitu vilivyopo zama zake. Mfano haraka haraka, Musa kapewa vitu vya ajabu ajabu, mara mwangaza, mara bakora ile nyoka, sababu ilikuwa kumejaa wachawi wakati ule. Kwa hiyo akapewa muujiza unaofanana na uchawi lakini si uchawi. Alaysa kadhalik? Na nyinyi mnajua historia kilichotokea mwisho wa siku. Ukija kwa Nabiiullah Isa, nafsu shay, ibra'ul akmah wal abras wa ihya al mauta, kwa sababu ulikuwa utabibu wakati ule uko juu. Wakati wa Nabiiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kitu kilichokuwa juu ni umahiri wa kuitumia lugha ya Kiarabu. Waarabu walikuwa sio wasomi, lakini wanaijua lugha yao vizuri, na kila lugha hulindwa na watu ambao si wasomi. Mnafikiana na mimi au mnaniacha? Kila lugha hulindwa na watu ambao si wasomi wenye lugha hiyo au wenye asili ya lugha hiyo. Ndivyo ama sivyo? Sisi Waswahili hapa, lakini Kiswahili cha mjini kilivyochanganyika na lugha nyingi, yani kuna vijimaneno vya Kizungu na vimaneno vingine havijulikani pia ni vya lugha gani. Lakini ukienda kwa Waswahili wa kijijini, sawa sawa, ambao hawajapitiwa na upepo huu, wanaongea Kiswahili safi. Sema tu hawa wa vijijini wa zama hizi nao pia wana matatizo, sawa sawa, lakini ndio asli. Lugha safi siku zote hubaki wapi? Ushago. Vijijini ndio kuna lugha safi. Na Waarabu walikuwa wanalitambua hili, walikuwa wanapozaa watoto wao. Hata ukija katika historia ya utawala wa Daulatul Amawiya, watoto wengi wa kisultani walikuwa wakizaliwa wanapelekwa porini, kwa maana ya vijijini, kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza, wanakwenda kunyonya, watu wakiamini kwamba maziwa ya mwanamke wa kijijini ni safi na yana nguvu kuliko maziwa ya mwanamke wa mjini. Liko sawa ama liko sawa hili? Ndivyo ilivyo. Hata wanaume wa mjini tofauti na wanaume wa vijijini. Ndio maana wanasema sana wanaume wa Dar es Salaam. Sababu Dar es Salaam ni mjini zaidi kwa Tanzania. Sasa mwanamume wa Dar es Salaam huwezi kumfananisha na mwanamume wa Mwanza, alaysa kadhalika? Mfano yani, ili tuelewane katika hili. Na hata ukija upande wa maziwa katika sura halisi, yani mwanamke wa mjini maziwa yake ya kumnyonyesha mtoto tofauti na mwanamke yule ambaye yuko kijijini na anakula vyakula vya asili, maziwa yake yanakuwa halisi na yana nguvu. Kwa hiyo lengo la kwanza la kuwapeleka watoto vijijini ili wakanyonye maziwa safi, na hii ilikuwa ni kitu cha kawaida tangu kipindi hicho mpaka wakati Mtume anazaliwa, hili swala lipo na tunajua historia yake, yeye pia alinyonyeshwa vijijini. Lakini jambo la pili, tahdhibu lugha, wanawapeleka kule ili wakajifunze lugha asli ya Kiarabu, lugha asli ya Kiarabu. Sasa hivi nenda katika miji ya Waarabu ambayo haijaathirika, ukienda kule machakani wanaongea Kiarabu safi, lakini ukija mjini wanaongea amia, Kiarabu cha mjini sasa kimechanganywa fasaha na cha mtaani. Wewe sasa hivi jifunze Kiarabu miaka 50, kile cha darasani jaa Muhammadun, mwisho unamalizia alafu nenda hapa Saudia tu Yani ukishuka pale airport kile Kiarabu chao kinakuwa kwako ni kelele, huelewi. Sawa sawa. Na walokwenda huko nafikiri wataniunga mkono kwenye hili. Labda utakaa siku mbili tatu ndio kidogo unaanza kuungaunga picha na wewe yanakukaa, kwa sababu ya ule umjini Kiarabu kimechanganyika. Lakini Kiarabu alichokuwa anaongea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, unasikia neno baada ya neno. Hata Qur'ani aliyokuwa anaisoma neno baada ya neno. Na huu ndio ufasaha katika lugha, yani uzungumze maneno ambayo yanasikika. Bwana Mtume alikuwa akisoma suratul Fatiha, alhamdulillahi rabbil alamin, unahesabu maneno, sio ile race, hapana. Alikuwa anakwenda polepole. Hata katika kuzungumza alikuwa anazungumza polepole, neno baada ya jingine. Lakini Waarabu wa leo wa Uarabuni, sio wa Tanzania, Waarabu wa Uarabuni ukikutana naye alafu unajitia na wewe ufasaha, unazungumza Kiarabu safi, ukishamaliza utamsikia sadaqallahu alazim. Yeye ni wewe unazungumza kama vile Qur'an. Sisi wenyewe Waarabu hatuzungumzi hivi. Kwa hiyo alhasil, walikuwa wanajifunza hivi vitu viwili, yani walikuwa wanakwenda wanatoka nje ya mji kwa sababu ya vitu viwili. Kitu cha kwanza kwa ajili ya kupata lishe bora, lakini kitu cha pili kujifunza lugha ya Kiarabu vizuri. Kwa hiyo Waarabu walikuwa wamebobea katika lugha yao ya Kiarabu, mpaka walikuwa wanaweka masoko ya mashindano ndani ya mwaka. Nafikiri walikuwa na misimu mitatu, masoko ya mashindano, wanaokuja na mashairi, na kunakuwa na majaji na zawadi zinatolewa wanaokuja na annathru. Annathru ni maneno ambayo si mashairi, fasihi hizi tu kawaida watu wanaongea, inaangaliwa pale imekaa sawa, haijakaa sawa, inatangazwa huyu mshindi, huyu si mshindi. Wanawake kwa wanaume walikuwa wanahudhuria. Kwa hiyo muujiza uliokuja, kwa kuwa hawa ni mahiri katika lugha ya Kiarabu, muujiza ukawa unafanana na kile ambacho wao ni mahiri, ikawa hii Qur'an ambayo imeteremka kwa lugha ya Kiarabu. Alafu Allah akawa challenge kwamba kama mnasema hii Qur'ani si maneno ya Allah na Qur'ani iko kwenye lugha ya Kiarabu, basi na nyinyi leteni Qur'ani ya kwenu. Wakafeli. Wakaambiwa leteni angalau biashri suwarin, tengenezeni sura 10 kati ya sura 114, tunawasamehe 104, tunataka 10 tu. Nyinyi si mafasaha, mnaijua lugha vizuri, na hii Qur'ani mnasema si maneno ya Allah, ni maneno ya Muhammad, basi na nyinyi tengenezeni. Sababu Muhammad si msomi, wala hakuwa anashiriki katika hayo masoko, wala hakuwa anajua kuandika. Ni mtu ambaye kwao walikuwa wanamzingatia mbumbumbu maskini, lakini ndiye ambaye amekuja na hii Qur'an. Yeye akasema Qur'an ni maneno ya Allah, nyinyi mnamwambia hapana, haya ni maneno yako. Sasa Qur'an iko kwenye lugha ya Kiarabu. Kama mnaendelea na msimamo wenu kwamba Qur'an si maneno ya Allah, tengenezeni sura 10. Wakashindwa. Wakaambiwa sura moja pia wakashindwa. Kwa hiyo hizi hamim tunaposema maana yake ni at-tahaddi, tunamaanisha nini? At-tahaddi maanahu hii Qur'ani yote herufi zilizotumika ni zile zile mnazozitumia kwenye mazungumzo yenu, kama vile ha, kama vile mim, kama vile alif, kama vile lam, kama vile sad, kama vile nun. Hizi si herufi zenu za Kiarabu hizi, na ndizo mnazotumia kutengeneza maneno, na Qur'ani vile vile imetumia herufi hizi hizi za lugha yenu. Kama mnasema Qur'ani si maneno ya Allah, basi na nyinyi tengenezeni Qur'ani yenu kama mtaweza. Hawakuweza. Kwa hiyo anasema inawezekana miongoni mwa siri ni kuonyesha ile challenge iliyopo ndani ya Qur'an kwa kutajwa herufi hizi za Kiarabu na kuwatanabahisha Waarabu kwamba hii imeteremka katika lugha yenu. Lakini walishindwa, waliendelea kushindwa na wataendelea kushindwa, na kila anayejaribu kuichallenge Qur'an anasambaratika. Alaysa kadhalik? Kila anayejaribu kuichallenge Qur'an kwamba mimi naweza natengeneza sura moja tu, anadhalilika na mwisho wake unakuwa ni mwisho mbaya. Na mna mifano mingi ya wale ambao walijaribu kutengeneza Qur'ani zao lakini ikashindikana, na mwisho wa siku wakaangukia pua. Mfano mzuri ambao tunautaja ni wa huyu bwana Musailimatul Kadhab. Alitengeneza visura sura vyake vingi ambavyo havina maana, lakini mwisho wa siku kafa kidhalili huyu bwana. Allah tustiri. Na hata akidhihiri zama hizi, mtu ambaye anaichallenge Qur'an atadhalilika siku moja tu. Yani kuna majaribio mingi yamefanyika kutengeneza Qur'an, yani Qur'an hii hii, lakini inatolewa baadhi ya vitu, inaongezwa baadhi Ya vitu. Ni dakika moja tu, huo msahafu ukifika mtaani watu wanasema huu ni msahafu fake. Yeye ni Qur'ani, badilisha tu haraka. Sirata alladhina an'amta, wewe sema an'amtu, alafu tuletee huo msahafu. Haifiki magharibi, takwambia huu si huo. Hii moja tu inatosha kukataa msahafu mzima, sababu Qur'ani haiwezekani kwa yoyote kuleta mfano wake, kama ambavyo haiwezekani kwa yoyote kuiharibu hii Qur'ani. Wachilia mbali kuiharibu, hata yule ambaye atakosea, yani hana nia ya kuiharibu, kakosea tu, pia hana nafasi ya kuendelea kukosea. Kama bahati mbaya tunamkosoa, alaysa kadhalik? Kwa hivyo bana, wewe Qur'ani unaijua, lakini ulivyosoma sivyo. Sahihi ni moja, mbili, tatu. Kwa hiyo hakuna makosa ya Qur'ani yanayonyamaziwa aslan, ya maksudi au ya bahati mbaya. Kwa nini? Kwa sababu Allah amehifadhi hii Qur'an fi samai wa fil ardh. Kwa wale mlioenda kuhiji mkatembelea Mujamma Malik Fahad litibaati al-Mushaf al-Sharif, wale msahafu unapitia process nyingi ili utoke sokoni. Na ukiangalia hii ndo ni yenyewe hii au hii ya Misri, tunataka twende kwenye mfano hai, sijui ni Mujamma Malik Fahad birasmi al-Uthmani. Hii sio ya Malik Fahad. Ile misahafu ya Madina ukiangalia peji yake ya mwisho huku iko tofauti na hii, lakini ukiangalia peji yake ya mwisho ina mihuri takriban miwili, lakini ninaokusudia kuna muhuri mmoja umeandikwa Ar-Raqaba An-Nihaiya. Misahafu yote inayotoka Mujamma Malik Fahad, afwan, misahafu ile alhamdulillah, sisi tulibahatika kwenda kutembelea ile sehemu, tukapewa maelezo jinsi inavyofanyika. Inawezekana unaona ni kitu simple, lakini zinapitia hatua nyingi. Miongoni mwa hatua za mwisho mwisho, msahafu kama msahafu ukishakuwa tayari, kuna kamati ya ukaguzi. Sababu yale yanayoandika ni mashine, inawezekana yakakosea. Kuna kamati ya ukaguzi, kila mtu anachukua msahafu anaupitia. Inawezekana utaratibu umebadilika, Allahu aalam, lakini ilikuwa hivyo, ila tu usimamizi bado upo, na kila ambaye atabaini kosa anazawadiwa. Atakayebaini kosa anazawadiwa. Kwa nini? Walioandika hawakujikosesha, lakini inawezekana wamekosea, na msahafu ukitoka una makosa, hata kama sisi tutajua, lakini inawezekana ukapita kwenye mkono wa yule ambaye ndio mara kwanza anaushika huo msahafu. Kwa hiyo anayebaini kosa anazawadiwa, na ule msahafu unateketezwa. Sawa sawa. Ikiwa utakaguliwa, unakaguliwa vitu vingi. Ukikaguliwa ukionekana kuwa msahafu huu uko sawa, ndio unapigwa huo muhuri ambao unaitwa arraqaba an-nihaiya, usimamizi wa mwisho. Kama usimamizi wa mwisho, ina maana kuna usimamizi mwingine ulitangulia huko, ndio unaingia sokoni. Misahafu yote inayotoka Mujamma Malik Fahd lazima kuna huu muhuri. Kama hakuna huu muhuri, huo msahafu haujatoka huko. Otherwise wao wamebadilisha, lakini nafikiri mpaka system ya hivi sasa huo muhuri hupo kuonyesha kwamba kuna usimamizi umefanyika hapo. Kwa hiyo kila ambaye anajaribu kuichezea Qur'an, hii Qur'ani imelindwa, yeye ndiye ambaye atakayedondoka, Qur'ani itabaki pale pale. Na at-tahaddi, challenge ya Qur'an bado iko pale pale, sababu Qur'an ni al-mu'jizatul khalida, ni muujiza wenye kudumu na wenye kuendelea. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kapewa miujiza mingi, na wanasema ahlul ilm, mitume wote waliotangulia kila mmoja alikuwa na muujiza wake, na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa mitume wote waliotangulia kila mmoja ana muujiza. Yani Bwana Mtume Muhammad ana muujiza unaofanana na miujiza ya mitume waliotangulia. Yani kakusanya miujiza ya zamani alafu kapewa yake maalum. Sawa sawa. Mitume waliopita na miujiza yao, Bwana Mtume alikuwa na baadhi ya miujiza pia inayofanana na miujiza yao, lakini yeye akapewa muujiza tofauti ambao hafanani na wale waliotangulia, na muujiza huo ni muujizatul Qur'an. Kwa hiyo Al-Qur'ani katika sifa zake tunasema ni al-mu'jizatul khalida, ni muujiza wa kudumu. Mpaka hivi sasa challenge iko pale pale. Yoyote ambaye atasema Qur'ani si maneno ya Allah, tunamwambia tupe Qur'ani yako, na lazima itakuwa batili, itakuwa haifanani, si kwa mbali wala si kwa karibu. Ndio maana tunasema Qur'an ni kitabu la tanqadhi ajaibuhu, ni kitabu ambacho kina maajabu hiki.
Yani dunia pamoja na usomi wake, dunia pamoja na utaalamu wake, na hii Qur'ani ambayo ukishika ni kitabu kidogo hivi, sawa sawa, hakuna msomi ambaye ataweza kutengeneza kitu kama hiki, sio kizima, hata sura moja. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Hawa ambao walisifika wana ufasaha, wana balagha katika lugha ya Kiarabu, lakini wamelishindwa hili, ili ujue kwamba Qur'an ni kitabu cha ajabu. Kwa hiyo anasema siri ya kwanza ni at-tahaddi, kwa maana ya kuchallenge. Ndio maana zimetumika hizi herufi mwanzo wa baadhi ya sura. Asirru thani, wanasema siri ya pili at-tanbih, ni uzinduzi. At-tanbih kwa maana gani? Ijapokuwa hii ya pili haina nguvu kidogo, lakini inatajwa tajwa sana na mimi naitaja. Wanasema at-tanbih kwa maana unaposikia hamim umeelewa nini? Hamna kitu, eh? Kwa hiyo kama hiyo hujaelewa, zinduka uelewe inayokuja baada ya hiyo. Ni sawa na mtu amekuita, "Eh bana Hassan." Akaongea maneno hujaelewa. Unasemaje? Unakaa sawa, kwa maana haya uliongea kwa mara ya kwanza hayajanikaa, lakini hebu rudia tena, taraa yatanikaa. Kwa hiyo siku zote unaposikia maneno ya lugha yako na hujaelewa, alafu unataka yule ambaye unamsikiliza aendelee zaidi ili umuelewe, lazima utakuwa makini kidogo, eh? Kwamba unasemaje? Hebu rudia tena. Kwa hiyo akasema baadhi ya wanachuoni katika siri za baadhi ya sura kuanza na hizi herufi ambazo ni alhurufu almuqatta, wanasema tanbih ni kama vile maana yake hamim, hujanielewa, lakini zinduka ili unielewe kwa yale ambayo yatakuja baada ya hapo, tanzilun minar rahmanir rahim. Lakini almuhim kwa tafsiri ya ujumla, hamim Allahu a'lamu bil murad, Allah ndiye anayetambua muradi. Sasa tukipita kwa haraka haraka kwa baadhi ya wale ambao wamejaribu kutoa maana ya herufi kama hizi, wengine wakasema hii ha na mim ni kiunganishi cha herufi nyingine, mfano alif, lam, ra na nun. Kwa maana hizi ukiunganisha zinatengeneza jina la Allah Ar-Rahman. Alif, lam, ra, ha, mim, nun. Ukiunganisha inasomeka vipi? Alif, lam, ra, ha, mim, nun. Inasomekaje? Ar-Rahman. Sawa sawa. Kwa hiyo wengine wakasema haya ni majina tu ya Allah yamekatwa katwa, lakini hizi ni mbwembwe tu, hazina uhalisia. Wengine wakasema Hamim ni ismu min asma'il Quran, kwamba Hamim ni jina katika majina ya Quran. Hizi pia ni mbwembwe. Wengine wakasema Hamim ismun min asma'illahi ta'ala, ni jina katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wengine wakapitiliza kwamba Hamim ni ismullahi al-a'zam, ni lile jina la Allah kubwa zaidi ambalo idha du'iya bihi ajab, anapoomba kwa jina hilo anaitikia. Sasa sijui dua gani tumewahi kuisikia kwamba ya Hamim irhamni, ushasikia hiyo? Kwa hiyo hizi zote tunaendelea kusema kuwa nini? Ni mbwembwe. Na wengine wakaendelea mbele zaidi wakasema Hamim ni kiashiria cha majina ya Allah. Yani labda unachukua herufi ya kwanza unatengeneza jina la Allah subhanahu wa ta'ala, unachukua herufi ya pili unatengeneza jina la Allah, jina ambalo labda linaanza na ha au linaanza na mim, Malik, na majina mengine kadha wa kadha. Lakini al-asli ukifuata haya utapata tabu sana. Baki pale pale Hamim, muradi wake nini? Muradi wake Allahu a'lam. Maana yake hazina maana hizi herufi katika lugha ya Kiarabu. Hamim, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kubainisha fadhila ya kuisoma Qur'an alipowaambia masahaba kwamba kila herufi utakayoisoma unalipwa 10 na Allah anamuongezea amtakaye atakavyo. Akawazindua masahaba wasije wakadhani kwamba Hamim ni herufi moja, Kaf haya ain sad ni herufi moja. Akawaambia la aqulu alif lam mim harf, sisemi alif lam mim ni herufi, lakini alifun harf wa lamun harf wa mimun harf. Alif ni herufi, lam ni herufi na mim ni herufi.
Ha mim. Kwa hiyo anayesoma ha mim amesoma herufi ngapi? Amesoma herufi mbili, na hii ni aya iliyokamilika. Ha mim ni aya iliyokamilika. Je, inawezekana mtu baada ya kusoma suratul Fatiha ghairil maghdubi alaihim waladdallin amin hamim Allahu akbar, kamati itamtoa uimamu? Ndio nini sasa unatufanyia? Lakini je, swala hiyo itakuwa sahihi au sio sahihi? Eh? Allahu aalam. Almuhim, hamim aya, hamim aya ni aya, tena ni aya ambayo imekamilika. Na katika miujiza ya Qur'an na katika mambo pekee ya Qur'an ni kutumika hizi alhurufu almuqatta'a. Waarabu hawakuwa na kawaida ya kutumia herufi kwa matumizi haya. Taban aya nyingine kamili zina maneno ya Kiarabu ambayo Waarabu walikuwa wanatumia, lakini Waarabu hawakuwa na kawaida ya matumizi ya aina hii. Wamekaa wenyewe wanaongea hamim, kaf haya ain sad, alif lam ra, kaifa haluka. Hawakuwa na kawaida hiyo. Kwa hiyo hivi ni vitu maalum vilivyotumika pekee ndani ya Qur'an na kwa malengo maalum ambayo anayajua Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini baadhi ni yale ambayo tumeashiria. Hamim tanzilun min arrahmani arrahim, ay maana ya aya inayofuata, hadha alquran alkarim, hii Qur'ani tukufu, tanzilun min arrahmani arrahim, imeteremshwa kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ni Arrahman Arrahim. Tanzilun ay hadha alquran tanzilun, hii Qur'ani ni uteremsho min arrahmani arrahim, kutoka kwa Allah ambaye ni Arrahman ambaye ni Arrahim. Tumeeleza kwamba sura hii ni sura Makkia, ni sura Makkia, na sura za Makka zina tabia kama ambavyo sura za Madina zina tabia. Yani maudhu' za sura za Makka ni tofauti na maudhu' za sura za Madina, kwa sababu hali za Waislamu katika mji wa Makka ni tofauti na hali zao katika mji wa Madina. Changamoto walizokuwa wanakumbana nazo huku ni tofauti na za huku. Mahitajio ya kidawa ya huku ni tofauti na mahitajio ya huku. Kwa hiyo anasema ukizidurusu sura za Makka na sura za Madina unaona kuna tofauti, na ni tofauti malmus ambayo unaihisi. Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha anasema sura za kwanza kuteremka ni al-mufassal, ni zile sura fupi fupi zinaelezea pepo, zinaelezea mambo mazuri. Walau kana awwal ma nazala la tashrabu al-khamr la taznu. Na leo ingelikuwa mambo ya kwanza kuteremka, msinywe pombe, msizini, watu wasingeelewa wallahi. Anasema Bi Aisha, laqalu, watu wengesema wallahi la nad'u al-khamra abada, kama dini ni hivi hatuachi kulewa na hii dini hatuitaki. Wallahi la nad'u zina abada, wallahi hatuachi kuzini na dini inayotukataza kuzini hatuitaki. Lakini kuna vitu walikuwa wanavifanya wanatazamwa tu, sababu hali yao ilikuwa hairuhusu kupigwa ile stop ya ghafla bin vup. Kwa hiyo kukawa na kitu ambacho kinaitwa at-tadarruj fi tashri', hatua kwa hatua katika kuteremshiwa nini? Kuteremshiwa sheria. Pombe imekwenda kuharamishwa wapi jamani? Ha? Maka au Madina? Madina. Pombe imeharamishwa Madina. Yaani miaka 10 na ngapi watu wamekaa Maka ni Waislamu alafu wanapiga glasi? Miaka 13 watu wanapiga maji. Na wakati huo madhara yale yale yapo, tabu zipo ambazo zimefanya pombe iharamishwe, lakini watu wa miji ile jinsi walivyokuwa wamezoea hivi vitu ni kama alivyosema Bi Aisha, wengi waambia jamani, mara ya kwanza msinywe pombe, wengesema hii dini hatuiwezi, lakini wakaja pole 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 pole. Hapa pia kuna mantiki tunapata. Taban sheria imekamilika, atadarruj fi tashri' huo mlango umeshafungwa, lakini inawezekana atadarruj fi tabligh, Kuwa polepole katika kufikisha hili lipo sawa sawa. Haiwezekani mtu kaslimu leo unataka kila kitu afanye leo, aswali swala iliyonyooka, hili halipo. Pamoja na kuwa sheria imeshakamilika, lakini kufikisha ndiyo kuna kwenda hatua baada ya nyingine. Kuna kile kisa chenu mnakipenda sana, kimetungiwa hapa hapa Mwanza, kile kisa kwamba kuna mtu mmoja alislimu. Baada ya kuslimu tu shekhe akamwambia umetairiwa? Sema hapana. Basi natakiwa tukufanyie tahara. Kitu cha kwanza yani ukatwe govi. Bwana akasema kama ndio hivi jamani, kukatana tena, mimi siwezi, natoka kwenye dini. Wakaambia ukitoka tunakata kichwa. Akasema dini gani si ukiingia wanakata chini, ukitoka wanakata juu. Kwani lazima atairiwe siku hiyo? Sio lazima. Kwa hiyo kuna vitu vinakwenda step by step, pamoja na kuwa dini imekamilika. Hata mashehe wakati wanafundisha hatua kwa hatua, sio kila kitu wanasema, wanatoa kile ambacho wanahisi hawa ninaozungumza nao hapa watanielewa, hapa hawanielewi. Na hivi ndivyo Uislamu ulivyo. Hadithu nnasa hasba uqulihim aturiduna an yukadhaba Allahu wa rasuluhu, yani zungumzeni na watu kwa mujibu wa ufahamu wao na akili zao. Tofauti na hivyo mtawapa mambo mazito, itakuwa ni sababu ya kumkadhibisha Allah subhanahu wa ta'ala na kumkadhibisha Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo atadarruj fi tabligh ndicho kitu kilichopo, lakini atadarruj fi tashri' hii tayari limeshakamilika. Kwa hiyo wakati ule ndio wahi unateremka, Allah subhanahu wa ta'ala akawa anawapeleka masahaba pole pole. Miaka 13 watu wanapiga maji. Hata kwenye kuharamishwa ikawa inakwenda pole pole. Wakaambiwa kwanza, jamani, hiki kitu kinalewesha, ikaishia hapo. Wa min thamarati an-nakhili wal a'nabi tattakhidhuna minhu sakara wa rizqan hasana. Wa min thamarati an-nakhili wal a'nab, katika matunda ya mtende na mizabibu, bi maana tende na zabibu, tattakhidhuna minhu sakara, mnatengeneza vilevi, wa rizqan hasana, lakini vinywaji vingine vizuri. Ukishaambiwa kuna kilevi na kuna kizuri, ni ishara kwamba kizuri ndio kizuri kweli, kilevi hiki hakifai. Kwa hiyo aya hii ikawa ni ishara ya mbali kwamba pombe sio nzuri, pamoja na kuwa baadhi ya wanachuoni hawahitaji hii aya katika tadaruji ya kuharamisha pombe, lakini baadhi wanahitaja, sababu wanasema ni kiashiria, tattakhidhuna minhu sakara wa rizqan hasana, kilevi na kinywaji kizuri. Alafu ikaja aya ya pili ambayo inasemaje? Aya ya pili inasemaje katika kuharamisha pombe? Qul fihima ithmun kabir wa manafi'u linnas alkhamru wal maisir, pombe hizi na kamari. Wakikuuliza kuhusiana na habari hii waambie fihima ithmun kabir, haya mambo kuna madhambi makubwa, wa manafi'u linnas, lakini watu pia wanapata manufaa. Wala kumbe kuna madhara makubwa kwa wenye akili kidogo, wakaanza kustuka. Hatua ya tatu wakaambiwa la taqrabu salata wa antum sukara, msiingie kwenye swala mkiwa walevi. Kwa hiyo wakawa wanakunywa kwa timing. Inawezekana mchana ikawa hawanywi kwa sababu swala za mchana ziko karibu karibu, yani salatu al-asr na salatu al-maghrib ziko karibu, maghrib na isha ziko karibu. Kwa hiyo ukiambiwa la taqrabu salata wa antum sukara, kuna hatari hapa, ukipiga alasiri maghribi ikaingia ile hali bado akili haijakaa sawa, ukawa umemkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo muda wa kulewa ukapungua. Inawezekana wengi wao walikuwa wanapiga baada al-isha, ndio muda wa kujiachia, na kwa bakti wengine walikuwa mpaka wanaingia kwenye swala ya alfajiri bado maji wanayo. Kuna mmoja aliwaswalisha wenzake salatu alfajiri akawapiga raka 4, alafu assalamu alaykum wa rahmatullah, kucheki sura za watu wana hasira na huku watu wana hasira, akaona kama vile kapunguza rakaa, akamwambia hal azidukum, niwaongeze.
Yaani wewe umetuswalisha nne alafu unataka utuongeze. Lakini hii ilikuwa ni hatua ya kuharamisha pombe. Hatua ya mwisho wakaambiwa fantahu, kwamba jamani, rijsun min amali shaitan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Wakatangaza kwamba intahaina, intahaina, na watu walikuwa na stock za pombe, ikabidi ile pombe imwagwe. Tumefikaje huko? Tumesema sura hii ni sura ya Makka, na sura za Makka zina tabia tofauti na tabia ya sura za Madina. Miongoni mwa malengo ya sura za Makka ni tarsikhu al-aqida. Tarsikhu al-aqida ni kuwafundisha watu itikadi sahihi. Mungu nani? Malaika nani? Nini maana ya kuamini mitume? Nini maana ya kuamini siku ya mwisho? Nini maana ya kuamini kufufuliwa? Haya ndiyo mambo muhimu ambayo yalikuwa yanafanyiwa tarkiz kwenye asuwar al-Makkiyah, kwenye sura za nini? Sura za mji wa Makka ama sura za Makka. Kwa hiyo unapoingia tu kwenye aya ya pili katika sura Fussilat, tanzilun min arrahmanir rahim. Tanzil, hii Qur'ani imeshushwa. Kwa hiyo hapa tunapata funzo, kama imeshushwa maana yake inatoka juu, inatoka chini, inatoka juu. Alafu min arrahmanir rahim, kwa Allah. Kwa hiyo kama imetoka juu maana yake Allah yuko wapi? Allah yuko juu. Hili ni funzo katika aqida. Alaysa kadhalik? Yani kuna baadhi mpaka sasa ukiwauliza Allah yuko wapi, wanakuambia yupo kila sehemu. Hapo ulipo pia Allah. Hii si itikadi sahihi jamani. Tunamkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu laysa fi kulli makan. Ar-Rahmanu 'ala al-'arshi istawa. Allah yuko kwenye arsh, hayupo kila sehemu, lakini elimu yake ipo kila sehemu. Alam tara anna Allah ya'lamu ma fi samawati wa ma fi al-ard ma yakunu min najwa thalatha illa huwa rabi'uhum wala khamsa illa huwa sadisuhum wala adna min dhalika wala akthara illa huwa ma'ahum aina ma kanu. Huu ni umoja gani? Ni umoja wa elimu, kwamba mnapokuwa Allah anajua. Wa anna Allah qad ahata bikulli shay'in ilma. Ndio maana aya hii ya suratul Mujadila imeanza alam tara anna Allah ya'lamu, alam tara anna Allah ya'lamu, kisha ndio ikaja ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum. Kwa hiyo Allah hayupo kila sehemu kwa dhati yake, yupo kila sehemu kwa elimu yake, kwa maana kila kitu anakijua. La yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fi samaa, lakini dhati yake arrahmanu ala al-arshi istawa. Hawa waliosema Allah yupo kila sehemu labda walichelea wakisema Allah yuko juu ya arshi, itaonekana kama vile wamemfanya Allah mdogo, alafu Allah ni mkubwa. Arrahmanu ala al-arshi istawa, lakini kitu cha kuzingatia laisa kamithlihi shay wa huwa as-sami'u al-basir. Allah hafanani na kitu. Huu ni msingi muhimu sana wa kumtambua Allah. Laisa kamithlihi shay. Taban al-arsh ni kiti, na kiti kina ukubwa wake na kina upana wake, alaysa kadhalik? Ha? Na ili kibinadamu sasa, ili ukae kwenye kiti lazima kiti kikumeze. Mimi nimekaa saa hizi kwenye kiti, na unapoambiwa fulani kakalia kiti, unajua tu hiki kiti kitakuwa kikubwa kuliko yeye, na hata kama yeye atakuwa mkubwa kuliko kiti, lakini ukubwa wao haujaachana sana, si ndio? Lakini kwa Allah sio hivyo. Sasa watu wanapata tabu wanapoambiwa Arrahmanu ala al-arshi istawa, wasema basi huyu Allah atakuwa na kulia na kushoto, mbele nyuma, atakuwa ana kiwiliwili, ndicho ambacho kimeweza kukaa juu ya hiyo arshi. Hapana, hiyo ni akili ya kibinadamu, ni akili ya kibinadamu. Na Allah subhanahu wa ta'ala msingi ni ule ule, laisa kamithlihi shay. Ndio maana Alimamu Malik pamoja na wengine walipoulizwa kuhusiana na Arrahmanu ala al-arshi istawa, nini maana yake na kaifa stawa, amestakiri vipi? Imam Malik akasema alistiwa'u ma'lum wal kayfu majhul wasu'alu anhu bid'a. Istiwa inajulikana kwamba Arrahmanu ala al-arshi istawa. Vipi? Yeye ndiye ambaye anajua. Sawa sawa, yeye ndiye ambaye anajua. Na sifa zote za Allah subhanahu wa ta'ala, ili uzielewe lazima uzingatie msingi huu muhimu, laisa kamithlihi shay. Tunaambiwa Allah anasikia, Allah anaona, Allah ana mkono, Allah ana unyayo, sio? Unyayo wake ukoje? Laisa kamithlihi Shay. Mkono wake ukoje? Laisa kamithlihi shay. Usianze kufananisha, sababu unapoambiwa fulani ana mkono unajua mkono una hivi na hivi, lakini Allah hana mfano jamani. Sasa usipate tabu kwamba haiwezekani kwamba Allah kuwa na uso, haiwezekani Allah kuwa na mkono bana. Huu mkono maana yake ni nguvu, huu uso maana yake ni heshima. Hii ni akili ya kibinadamu. Kwani uso wa Allah umeambiwa unafanana na uso wako? Mkono wa Allah unafanana na mkono wako? Laisa kamithlihi shay. Allah hana mfano. Ukishaipata hii kanuni utaishi burdani, raha mustarehe. Tanzilun min arrahmani arrahim. Kwa hiyo aya hii inathibitisha kwamba Qur'ani imeteremka kutoka kwa Allah, hivyo basi Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa yuko juu, na hii ndiyo itikadi sahihi ambayo Muislamu anatakiwa aiitakidi. Sahaba mmoja alimvunjia heshima mjakazi wake, akaona kafara ni kumwacha huru, labda alimwambia maneno mabaya. Akaenda kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akamwambia, ya Rasulullah, kumetokea moja mbili tatu, nataka kumwacha huru huyu mjakazi. Bwana Mtume akamwambia, mlete kwanza ni mtahini, je, ni mu'min au sio mu'min? Akamuuliza, aina Allah, Allah yuko wapi? Akasema, fi samaa, Allah yuko mbinguni. Bwana Mtume akamwambia, a'tiqha fa innaha mu'mina, muache huru huyu, hakika yeye ni mu'min. Muache huru, hakika yeye ni mu'min. Mu'min kwa nini? Kwa sababu anaitakidi kwamba Allah yuko juu. Kuna aya inaleta mzozo kwa wale ambao wanasema Allah yuko kila sehemu. Aya ipi? Wa huwa alladhi fi samai ilahun wa fil ardi ilah. Wa huwa alladhi fi samai ilah, kwamba yeye Allah ndiye Allah huko juu na ndiye Allah huku chini. Lakini likatumika neno ilah, likatumika jina ilah, kwamba yeye ndiye Mungu mbinguni na ardhini. Akasema aya hii maana yake Allah yupo kule kama ambavyo yupo huku, yeye ni Allah wa juu na ni Allah wa chini. La, hadha almaana batil, maana hii si maana sahihi. Wa huwa alladhi fi samai ilah, ma maana alaya? Wa huwa alladhi fi samai ilahun, ay wa huwa alladhi fi samai ma'luh, bimaana ma'bud, ay ahlu samaa la ya'buduna illa Allah. Wa huwa alladhi fi samai ilah, yeye ndiye ambaye pekee anayeabudiwa mbinguni, wa fil ardi ilah, na yeye ndiye anayeabudiwa hapa ardhini. Kwa hiyo ilah maanahu ma'luh, bimaana al-ma'bud. Tanzilun, hii Qur'ani imeshuka. Aya hii ni sawa na aya nyingine nyingi ambazo zinaeleza kuwa Qur'ani imeshuka, mfano wa kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa innahu latanzilu rabbil alamin nazala bihi ar-ruhul amin, wa ka qawlihi ta'ala awalam yakfihim anna anzalna alayka alkitaba yutla alayhim, na aya nyingine nyingi zinazobainisha kwamba Qur'ani imeteremshwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tanzilun, Qur'ani hii ni mteremsho min arrahman arrahim, kutoka kwa Allah ambaye ni arrahman arrahim, mwingi wa huruma, mwenye kurehemu. Kiswahili tumezoea kufasiri hivyo, arrahman arrahim, mwingi wa huruma, mwenye kurehemu. Nini maana ya arrahman? Nini maana ya arrahim? Alafu kuna siri gani huku kuteremshwa kwa Qur'an kuambatishwe na majina haya mawili, kuambatanishwe na majina haya mawili? Ilikuwa inawezekana tanzilun min aljabbar alhakim, tanzilun min almalik aljabbar, tanzilun min alghafur arrahim, lakini hapa ikaja tanzilun min arrahman arrahim. Huna fihi latifa wa fihi sir. طيب, kwanza maana ya arrahman na arrahim. Arrahman arrahim, haya ni majina mawili kati ya majina ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo mara nyingi huwa yanatajwa pamoja. Arrahman arrahim kwenye bismillah, bismillahir rahmanir rahim. Kwenye aya hii tanzilun min arrahmani arrahim, na aya nyingine kadha wa kadha. Je, kuna tofauti baina arrahman na arrahim ama hakuna tofauti?
Wako baadhi waliosema hakuna tofauti baina ya Ar-Rahman na Ar-Rahim, yote ni majina mawili ya Allah na yanamaanisha kwamba Allah anawahurumia waja wake. Hii ni kauli ya kwanza ambayo ni dhaifu. Kauli hii ni dhaifu. Limadha? Lianna al-asla fi al-kalam at-ta'sis wa laysa at-ta'kid, kwa sababu asli katika maneno ni kuja na maneno mapya na wala si kurudia na kuweka msisitizo. Asli katika maneno ni kwamba kila unapozungumza neno la pili tofauti na neno la kwanza, na neno la tatu tofauti na neno la pili. Ndio asli ya mazungumzo, si ndio? Hata mazungumzo yetu ya kawaida, kila unapozungumza ina maana cha kwanza ni tofauti na cha pili, ndio asli. Kwa hiyo hata katika Qur'ani asli ni hiyo, al-aslu fil kalam at-ta'sis wa laysa at-ta'kid. Asli katika maneno kwamba kila neno lina maana tofauti na maana ya neno lililopita, ijapokuwa inawezekana mtu akarudia kwa ajili ya msisitizo, lakini msisitizo ni hatua ya pili inapoonekana kwamba huyu kweli alikusudia msisitizo, hajakusudia maana tofauti na hii ya kwanza. Sawa sawa. Kwa hiyo wale ambao walisema hii ni at-ta'kid, hii ni hatua mbadala ambayo inafuatwa baada ya kuwa ile asli haipo na wala haijakusudiwa. Lakini alhaqu anna fihi farq baina arrahman wa arrahim, kuna tofauti baina ya arrahman arrahim. Tofauti hiyo ni ipi? Taban, tofauti ya kwanza fi binai alkalima, katika muundo wa neno. Katika muundo wa neno tuna neno arrahman na tuna neno arrahim. Hata muundo wa neno ni tofauti. Alaysa kadhalika? Alkalima alula ala wazni fa'lan walkalima athaniya ala wazni fa'il. Na hizi wazni mbili katika lugha ya Kiarabu ziko tofauti. Fa'lan na fa'il ni wazni ambazo zimebeba maana mbili tofauti. Kwa hiyo anasema farqu ya kwanza, tofauti ya kwanza ni tofauti katika maneno. Tayib, neno gani lina herufi nyingi baina Ar-Rahman na Ar-Rahim? Mna uhakika au ziko sawa? Ha? Ziko sawa? Ziko sawa? Mmehesabuje mpaka zikawa sawa? Ra ha mim nun, sio Ar-Rahman eh? Ra ha mim nun, Rahim, ra ha ya mim. Mmehesabu hivyo ndio maana zikawa sawa eh? Alif achana na alif, alif na al arrahi achana nayo, na arrahim pia. Alif na lam msizihesabu. Kwa hiyo mkiacha hivyo maana yake zitakuwa ha? Zitakuwa ziko sawa. Ra ha mim nun, ziko sawa hizo? Hakuna alif hapo baada ya mim. Arrahman ipo alif. Basi mtakwenda kuzihesabu vizuri baadaye. Sisi tuendelee na huu msafara wetu. Ala kulli hal, sigha ya kutengenezwa lile neno iko tofauti. Arrahman ni tofauti na Arrahim. Hii ni tofauti ya kwanza. Lakini katika maana pia wanasema kuna tofauti. Sasa kwenye tofauti ya maana wanachuoni pia wametofautiana. Baadhi wakasema Arrahman maana yake ambaye anawarahamu Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Arrahmatul amma. Arrahmani maana yake arrahmatu al-amma, ambayo anahurumiwa Muislamu na asiyekuwa Muislamu. Na rahma hii ni hapa duniani, sababu Allah duniani anawarahamu wingi Waislamu, anawarahamu, anawahurumia kwa maana, na wasiokuwa Waislamu pia anawahurumia, wanamkosea kwa mingi, lakini Allah anawaacha, kama alivyosema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wal hadithu fi sahihaini, ma raaitu ahadan asbara ala adha min Allah yasubbunahu wa yansibuna lahu alwalad wa huwa yarzuquhum wa yuafihim, au kama qala alayhi salatu wassalam. Sijaona yoyote ambaye ni mvumilivu kushinda Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna mvumilivu zaidi ya nani? Zaidi ya Allah. Sahihi. Sisi wenyewe hapa na Uislamu wetu mara nyingine tunafanya madudu. Unasema lau watu wataniona wallahi siponi. Watu tu wa kawaida lau watakuona unasema hapa siponi, lakini Allah anakuona na bado unaendelea kupona. Hivi hatuna maasi ya ajabu ajabu?
Ambayo lau watu tu watajua hata bila kukuona kwamba fulani anafanya hivi, utakosa pa kuweka uso wako. Lakini Allah anakuona na bado anaendelea kukustiri na bado anaendelea kukuruzuku. Lau mimi na wewe tutapewa ufunguo wa riziki siku moja tu, kwamba unawekwa hapa juu alafu dunia iko kwenye beseni, alafu umepewa budget waruzuku hawa waja. Kuna watu watakufa njaa siku hiyo. Wallahi kuna watu watakufa. Maana utaangalia mtu mambo yake ajabu ajabu, sema huyu pia huyu wale huyu, haiwezekani, utamnyima. Lakini Allah, ma raaitu ahadan asbara ala adha khalqihi min Allah au ala adha min Allah, sijaona yoyote ambaye ni mvumilivu juu ya maudhi kushinda Allah subhanahu wa ta'ala. Yasubuna wa yansibuna lahu alwalad, wanamtukana, wanamnasibishia mtoto kwamba Allah ana mtoto kama wanavyodai manaswara. Wa huwa yarzuquhum wa yuafihim, lakini Allah anawaruzuku na anaendelea kuwapa afya, wanatanua. Na wengine kabisa wanasema pengekuwa na Mungu mimi nisingeishi hivi. Hakuna Mungu bana. Mungu anawatazama tu, miguu miwili kawaachia, wanatembea wala hawapigwi dafrau. Lakini sisi ndio tunawaombea dua mbaya, Allah wafe hawa wafanye kitu fulani, lakini Allah anaongezea, anaendelea kuongezea muda. Sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun wa umli lahum inna kaydi matin. Muda wao bado, muda ukifika watajua kwamba Allah ni nani. Saizi waacheni watanue. Kwa hiyo Allah anawarahamu hapa duniani Waislamu na wale wasiokuwa Waislamu. Kwa hiyo baadhi ya wanachuoni wakasema hii ndiyo maana ya Ar-Rahman. Wazi? Na Ar-Rahim maana yake ni Ar-Rahmatul Khassa. Hii ni rahma maalum ambayo Allah anawarahamu waja wake يوم القيامة ambao ni almu'minun, kaqaulihi ta'ala wa kana bilmu'minina rahima. Kauli ya pili wanasema Ar-Rahman sifatun dhatiyatun thubutiyya. Ar-Rahman ni jina linaloelezea kwamba Allah amesifika na sifa ya rahma. Kwa hiyo ni sifatun dhatiya, ni jina linaloelezea kwamba Allah ana sifa hiyo. Na Ar-Rahim ala wazni fa'il bimaana fa'il ni sifa inayoelezea kurahamu kwa Allah, sifa inayoelezea utendaji. Sawa sawa. Ar-Rahman ni sifa inayoelezea tu kwamba Allah yeye ana rahma, sawaan amerehemu ama hajarehemu. Sawa sawa. Ar-Rahim ni sifa inayoelezea kwamba Allah anawarahamu waja wake. Kwa hiyo sifa ya kwanza ni sifa ambayo inaielezea dhati ya Allah na kwamba Allah amesifika na sifa ya rahma, sawaan atawarahamu waja wake ama hato warahamu, lakini yeye ana huruma, ana rahma. Na sifa ya pili Ar-Rahim ni sifa ambayo inaelezea utendaji sasa wa Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba wakati Allah anawahurumia waja wake ndiyo anaitwa Ar-Rahim, na ndiyo maana ya Ar-Rahim. Ndiyo maana sifa hizi hutajwa kwa pamoja mara nyingi, Ar-Rahmanu Ar-Rahim, kwamba yeye ana sifa ya rahma, lakini vile vile anawahurumia waja wake. Hii ni kauli ya pili, na taban kauli zote hizi kuna baadhi ya wanachuoni wameziunganisha wakasema ziko sawa, kwamba Ar-Rahman inaonyesha sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini vile vile inaonyesha kwamba Allah rahma yake ni pana, anamrahamu Muislam na yule asiyekuwa Muislam. Ar-Rahim ni sifatun fi'liya, ni sifa ya utendaji, lakini sifa hii ni kwa wale wacha Mungu na Allah atawarahamu yaum alqiyama, siku ya malipo. Wallahu a'lam. Inawezekana kuna kauli nyingine, lakini Allah ndiye anayejua zaidi. Ar-Rahman Ar-Rahim, haya ni majina mawili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kila jina la Allah limebeba sifa na si kinyume chake. Kwa maana kila jina la Allah limebeba sifa na si kila sifa ya Allah imebeba jina. Kwa hiyo al-ism awsa' min as-sifa, jina lina maana pana zaidi kuliko sifa. Jina limebeba sifa, kila jina limebeba sifa na si kila sifa imebeba jina. Yani unapokuja Ar-Rahman Ar-Rahim, Ar-Rahman ni jina, Ar-Rahim ni jina, na majina yote mawili haya yanatuonyesha kwamba Allah muttasifun birrahma, Allah amesifika na nini? Na rahma. Na kila jina liko hivyo, yani kila jina la Allah limebeba sifa. Al-Alim ni jina, lakini limebeba sifatul ilm kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Al-Hayy ni sifa, Ni jina hili limebeba sifatul haya, kwamba Allah ana uhai ambao haufanani na uhai wa kiumbe mwingine yoyote. Ukija katika sifa ni tofauti, si kila sifa imebeba jina. Mfano, wajaa rabbuka wal malaku saffan saffa. Jaa, hii ni sifa ya kuja, kwamba Allah atakuja يوم القيامة. Wajaa rabbuka, nakuja ni sifa, alaysa kadhalik? Sifatun fi'liya. Hebu nitoleeni jina kwenye hiyo sifa, lazima mtatunga hilo jina, eh? Utasema aljai, na majina ya Allah hayatungwi. Majina ya Allah tawqifia, Allah habandikiwi jina, majina yote kajipa yeye mwenyewe. Sawa sawa, asmaullahi tawqifia, na hakuna jina aljai kwenye majina ya Allah subhanahu wa ta'ala, hili halipo. Sawa sawa. Kwa hiyo hatuwezi kubuni jina la Allah subhanahu wa ta'ala, bal tunaishia kwenye yale ambayo Allah kayathibitisha ama yamethibitishwa na mtumewe. Fa asmaullahi subhanahu wa ta'ala tawqifia, majina ya Allah ni majina ambayo sio ya kubuni, bali ni majina kwa mujibu wa dalili, imma aya au hadithi za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ar-Rahman Ar-Rahim. Kwa nini sasa tanzilun alafu ije min Ar-Rahman Ar-Rahim, zisitajwe sifa nyingine? Allah ameteremsha hii Qur'an, na hii Qur'an ndio sheria. Alaysa kadhalik? Wanadamu wanatakiwa warudi kwenye hii Qur'an ili kuonyesha kwamba hii sheria yake sio sheria ya unyanyasaji, sio sheria ya kudhulumu, ni sheria ambayo inajali hali za waja, ni sheria ambayo ndani yake pia ina huruma, ni sheria ambayo aliyeleta sheria hii anawajua vizuri wale ambao anataka waitekeleze sheria hii. Tanzilun min arrahman arrahim. Msiogope kwamba labda sheria itakuwa na uzito, kutakuwa na ugumu ambao haustahimiliki. Aliyeteremsha sheria hii sifa zake ni Arrahman Arrahim, ni mwenye huruma sana kwa waja wake. Kwa hiyo kuna mambo mingi humu ndani ya sheria kayafanya kuwa ni mepesi, na ndiyo uhalisia. Ndani ya Qur'ani kuna wepesi katika mambo mingi ambao haukuwepo wepesi huo kwenye sheria zilizopita. Ndivyo ama sivyo? Ndivyo. Na mifano ipo. Sisi tumeomba Rabbana la tuakhidhna in nasina au akhtana Rabbana wala tahmil alaina isran, mzigo, kama hamaltahu ala alladhina min qablina Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bihi wa'fu anna waghfir lana warhamna. Wajaa fi sahihi Muslim, dua hii Allah anasema qad fa'altu, nimewafanyia. La tuakhidhna in nasina wa akhtana. Ndio maana ukifanya kwa kusahau huadhibiwi wewe ummati Muhammad. Hata kama umefunga ukasahau ukajitia biriani mfano, ukajitia juisi, madamu tu umesahau, ukikumbuka unaambiwa endelea, wala hamna nongwa, wala hiyo siku hutoilipa. Rabbana la tuakhidhna in nasina au akhtana, au tumefanya kwa kutokujua. Umeswali ukielekea mashariki ukidhani kwamba ndio kibla, baadaye umekuja kubaini kuwa umekosea. Rabbana la tuakhidhna in nasina wa akhtana, unaambiwa hata hiyo swala yako usirudie. Alafu kuna ile nukta, la tahmil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina, usituwekee uzito kama ulivyowekea wale waliokuwa kabla yetu. Watu walikuwa wanaishi kwa tabu. Sisi hapa inawezekana muda wa swala umefika, kama msikiti uko karibu na wewe unaenda kuswali, kama uko mbali unaswali pale pale ulipo. Wajuilat liya al-ardu masjidan wa tahura, hii ardhi imefanywa kwa ummati Muhammad kuwa ni msikiti, unaweza kuswali popote, ila baadhi ya maeneo machache, kwenye mazizi sijui ya nini, chooni sijui hivi na hivi, maeneo machafu, lakini sehemu nyingine yote madamu ni tahir unaruhusiwa kuswali. Sasa waliokuwa kabla yetu haikuwa hivyo. Ibada zao kama ni swala ni lazima zifanyike kwenye nyumba za ibada, lazima. Ilikuwa mtu anapofanya maasi ya usiku anaamka, imeandikwa pale mlangoni kwake, huyu kafanya hivi na tauba yake afanye hivi. Watu wanaiona kabisa. Sasa hivi Unafanya yako unayofanya usiku, unaamka unajifanya bonge la mcha Mungu, na inawezekana tukaswali safu ya mbele hapa, sema Masha Allah, angalia shekhe watu hawa, lakini wewe mwenyewe unajua ndani huko usiku ulifanya nini. Allah kakustiri, na hii ni neema kubwa katika umma huu. Unastiriwa ili iwe ni fursa kwako kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yani Allah anapokustiri haina maana kwamba kuna uzembe, anakustiri ili utanabba kwamba haya yote niliyofanya, angalia Allah anavyonipenda, bado kanistiri, wacha nirudi kwa Allah subhanahu. Ndio maana ilitokea wakati mmoja, wakati wa Nabiiullah Musa, watu walikaa muda mrefu hakuna mvua, ikabidi yaandaliwe mazingira ya salatul istisqa, lakini watu wakafunga kwanza siku tatu kabla, wakakithirisha kutoa sadaka, kisha wakaenda kiwanjani kwa ajili ya kuswali salatul istisqa. Umefika muda wa kuomba dua, Musa akaambiwa, ya Musa, omba utakavyoomba, hamwezi kupata mvua isipokuwa baada ya mtu mmoja mnaye hapo, huyo mtu akitoka mtapata mvua. Na huyu mtu alikuwa ananiasi miaka 40. Wewe toa hilo tangazo kwamba yule aliyekuwa anamwasi Allah miaka 40 atoke, ndio tutapata mvua. Yeye mwenyewe si anajijua eh? Aliyokosea anajijua. Kweli yule bwana hii sauti akaisikia, akasema hapa nimekwisha. Maana watu wote, nani huyo? Watu wanatazama atatokea na wapi? Unaumbuka, inawezekana wewe mtu na heshima zako, lakini kuna mabaya yako ulikuwa unayafanya. Ile bwana akamlilia Allah subhanahu wa ta'ala, ya Allah, naomba unisamehe, nimekuasi kweli miaka 40 umenistiri, unakuja kunifedhehesha mbele ya waja wako. Allah nisamehe, sirudii tena kwa salamu. Allah akamsamehe bila ya kutoka. Mara kidogo wingu likaanza kutanda na mvua ikaanza kunyesha. Musa akastaajabu, ya Allah, hakuna aliyetoka, imekuwaje tena? Allah akasema, mja wangu ambaye nilimstiri muda mrefu bila kumfedhehesha mbele ya watu, kwa hiyo kaniomba msamaha, nikaendelea kumsamehe pasi na kumfedhehesha mbele ya macho ya watu. Ndio maana umeona hii mvua imenyesha na hakuna yoyote ambaye ametoka. Rabbana la tuakhidhna in nasina au akhtana. Wepesi huu haijawahi kutokea hii wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba watu wameomba mvua na wanaofanya maasi wapo, kwamba jamani hampati mpaka itokee 1 2 3. Hapana, tunaomba tauba, Allah anatukubalia pasi na kutufedhesha, na alhamdulillah anatuneemesha. Waliokuwa kabla yetu nguo ikiingia najisi, sisi unakwenda kusafisha tu. Ikishatakata imeondoka harufu, imeondoka rangi, imeondoka testi, vitu vitatu hivi vikiondoka, basi hiyo nguo safi unaswali. Lakini aliyopita hamna hii, lazima pale mkasi upite. Kile kipande tena sio halali, inabidi akaweke kiraka. Sasa hii sheria ingekuwa kwetu, ingekuwa nguo zote zina viraka hapo. Maki kila siku tunakojolewa na watoto wetu, unapita sijui nguo inaingia kitu gani, lakini ikishafuliwa nguo hiyo imekuwa safi, na hata kabla haijakauka unaruhusiwa kuivaa na ukaja nayo msikitini na ukaitumia katika ibada. Kwa hiyo tanzilu min arrahmanir rahim, imetajwa arrahmanir rahim kuonyesha kwamba Allah amewajali waja wake katika hii sheria na katika kuiteremsha Qur'an, akawekea mambo ambayo wanayamudu kwa kuwa anaamiliana nao kwa njia ya kuwahurumia. Angalia sheria zinazotungwa na binadamu, no ignorance wanasema hamna, sijui ilikuwa. Ukienda mahakamani, kwa nini umefanya hili kosa? Mheshimiwa hakimu, nilikuwa sijui. Huo sio udhuru. Madamu sheria ipo, unajua hujui, utahukumiwa. Lakini kwa Allah subhanahu wa ta'ala, nilikuwa sijui, na kweli kama ulikuwa hujui na mazingira yalikuwa yanaonekana ni mazingira ya kwamba wewe hujui, wewe una udhuru. Inaangaliwa namna nyingine. Yaum alqiyama wako watu ambao watakuja na udhuru huu kwamba Allah, mimi wala alikuwa sina habari. Hawa wanaitwa ahlul fatra, wanaitwa ahlul fatra, yani watu walioishi baina ya zama Mbili, mtume wao wakaishi hapa katikati, dawa ya huku haijafika wala ya huku haijafika, wakafariki hivyo hivyo, hawajui Uislamu nini, hawajui mtume ni nini. Yaum alqiyama tusema ma jaana min nadhiri, hakuna muonyaji yoyote aliyetujia. Watawekwa kundi tofauti, watapewa mtihani wao pale pale, sawa sawa. Si huko duniani nyinyi hamkupata hivi vitu, tunawafanyia mtihani hapa na utakuwa mgumu kushinda huu hapa. Wataambiwaje? Udkhulu nara. Wala hawaambii kwamba huu ni mtihani, eh? Sisi hatujapata mtume, kaeni kando. Mambo yanaendelea. Wale ambao hawajapata mtume wako wapi? Ndio sisi. Haya, ingieni motoni. Sasa tuingie motoni? Sisi tumesema hatujapata mtume, sasa motoni ya nini? Wengine sisi hatuna dhambi ya kutuingiza motoni, hatuendi. Wengine si Allah ndio akasema jamani, twendeni. Kwa hiyo pale pale yatapatikana makundi mawili kama ambavyo yanapatikana hapa duniani, eh? Liko lile ambalo wallah samina wa ata'na, wanakwenda zao motoni. Wengine, kwani sisi tunakosa gani ya Allah? Sisi tumesema kabisa hatujapata mtume. Si hatuendi, hatuendi. Hiyo sio haki kabisa. Kwa ina maana hao watakuwa wamekataa na tayari hao wamefeli. Wale watakaokubali wataingizwa peponi na watakaokataa wataingizwa motoni, kwa sababu tayari hii ni picha kwamba nyinyi hata ningewaletea mtume mngefanya hivi hivi. Lakini nukta nini? Ignorance ipo, kwamba nilikuwa sijui, unapewa udhur. Na hata hapa duniani aljahil bilhukmi ma'dhur, yule ambaye hajui hukumu ya kitu huyu ana udhuru. Hata katika hii funga umefanya jambo hujui kwamba linafunguza, baadaye ndio unaambiwa bana, wewe ni maadhur. Ndio maana anasema masharti ya vifunguzi ni matatu. Ukifanya kitu ambacho kinafunguza ili uzingatiwe umefungua, ni lazima yakamilike masharti matatu, isipokuwa kwenye alhaidh wan nifas. Haya masharti hayaingii huko. Sharti la kwanza yakuna aliman, yule aliyefanya kile kifunguzi awe anajua kwamba hichi ninachokifanya kinafunguza. Wazi? An yakuna aliman, awe anajua hukumu ya kisheria au awe anajua muda. Yani umeamka asubuhi, akili yako ni kwamba umeangalia saa kabisa ukaona inasoma saa 9. Sawa sawa, ukaona ndio muda, fasta fasta ukachemsha tu vitu gani ukapiga piga vile, kuja kuangalia sawa, kumbe ilikuwa sio saa 9, ni saa 3 asubuhi. Lakini wakati huo ushamaliza kula daku, utafunga au inakuwaje? Unafunga na wala ulipi, saumu yako ni sahihi, sababu wakati unakula daku ulikuwa na yakini kwamba huu ni muda wa daku, wala hujakusudia wala hujajitia hamnazo kwamba wacha nifunge niteremshe mapazia. Una yakini kabisa kwamba sasa hivi ni saa 9 nakula daku. Unimaliza unakaa sawa nini na nini, mara unasikia honi huko mahakamani ile mela, mahakamani ile mela saa 9 hii, fungua kipazia, jua jeupe. Unafunga ustazi. Limadha? Liannaka kunta jahilan bilwaqt, na umekula yaqinan kwamba unakula ndani ya muda wa daku. Masahaba ilishatokea katika hadithi inayosimuliwa na Asma bintu Abi Bakar Siddiq, anasema tulifungua yauma ghail, aftarna yauma ghail fi ahdi nabii sallallahu alaihi wasallam. Kuna siku kulikuwa kuna mawingu, kwa hiyo imefika jioni tukaona magharibi tayari, yaqini kabisa, tukafungua. Baada ya muda mara kijua kile bado kiko juu, watu washapiga tende zao wakati huo. Anasema basi tukamalizia tu kufunga muda uliobaki, na bwana mtume hakutuamrisha turudie funga ya hiyo siku. Kwa hiyo an yakuna alima, sharti la kwanza mtu awe anajua. Sharti la pili an yakuna dhakira, wakati anafanya kile kitu awe anakumbuka kwamba nimefunga. Kwa hiyo kama anafanya na anakumbuka amefunga, hapo atafungua, lakini kama kasahau. Sharti la tatu an yakuna mukhtaran, afanye kwa khiari, afanye kwa khiari. Tofauti na hivyo, ukifanya kwa kulazimishwa ni sawa na masala ya imani. Man kafara billahi min ba'di imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman walakin man sharaha bil kufri sadra fa alayhim ghadabun min Allah. Jamani, tufupishe kidogo maneno, naona muda umetaqaddam. Tanzilun min arrahmani arrahim. Kwa hiyo imetajwa arrahmani arrahim. Miongoni mwa faida ni kuonyesha kwamba Allah aliyeteremsha sheria hii ambayo ni Al-Qur'an, katika sifa zake ni Ar-Rahman, ni Ar-Rahim, anawahurumia waja wake na anahuruma kwa waja wake.
Hawezi kuwawekea isipokuwa kile ambacho anajua kwamba watakiweza. Na tukataja baadhi ya taswira za hiyo Ar-Rahman. Tunahitimisha na nukta moja, na huu muda tutakuja kuufidia kesho. Leo tumekwenda sana mbele, kesho tutarudi nyuma kidogo. Ar-Rahman Ar-Rahim ni majina mawili haya katika majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini anasema ahlul ilm, Ar-Rahman ni jina ambalo halitumiki isipokuwa kwa Allah. Ar-Rahman. Taban tuko kwenye haya majina mawili, Ar-Rahman, Ar-Rahim. Ar-Rahman haitumiki isipokuwa kwa Allah. Ar-Rahim inaweza kutumika kwa asiyekuwa Allah. Alaysa kadhalika? Qul ud'u Allah au ud'u Ar-Rahman. Kama ambavyo Allah haitumiki isipokuwa kwa Allah, na Ar-Rahman haitumiki isipokuwa kwa nani? Kwa Allah. Lakini Ar-Rahim inawezekana ikatumika kwa asiyekuwa Allah. Yani kwamba fulani ni Rahim, mashallah, ana huruma sana, ana huruma, anaitwaje? Anaitwa Rahim. Hawezi kuitwa fulani mashallah Ar-Rahman, yani ukimaanisha ana huruma. Hapana, hapa itakuwa umekosea. Ar-Rahman hadha khasun billah, lakini Ar-Rahim mtu akiwa na huruma inawezekana akaitwa Ar-Rahim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina rauf rahim. Kwa hiyo katika sifa za bwana mtume ni Ar-Rahim na wala hakuna Ar-Rahman. Kwa hiyo Ar-Rahman khasun billah, lakini Ar-Rahim qad yustamal, inaweza kutumika fi ghairi Allah, kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na huu ni mlango taban mrefu, yani ni yapi ambayo majina yanayokomea tu kwa Allah na ni yapi ambayo yanaweza kutumika hata kwa waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini taban tunaposema kwamba Ar-Rahim inatumika hata kwa asiyekuwa Allah, lakini maana zinakuwa tofauti, sawa sawa, ijapokuwa maana kuu ni ile ile, huruma huruma, lakini rahim ya Allah si sawa na rahim ya binadamu. Yani huruma ya Allah abadan haifanani na huruma yoyote katika waja wake, sawa sawa. Kwa hiyo itakuwa ni kufanana tu katika majina, lakini katika uhakika wa kile kilichobebwa na hilo jina ni tofauti. Limadha? Laisa kamithlihi shay. Kwa hiyo usije ukasema kwamba fulani anaitwa Rahim na Allah katika majina yake Rahim, hapa tayari si tayari vinafanana? Hapana, haifanani. Kufanana ni kwenye msamiati na jina, lakini katika uhakika wa kitu tofauti ya mashariki na magharibi. Allah ni Samiun Basir, sisi pia Samiun Basir. Inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi faja'alnahu samian basira laysa kamithlihi shay wa huwa as-sami'u al-basir. Kwa hiyo Allah ni Samiun Basir na mwanadamu pia ni Samiun Basir, lakini ni majina tu yanafanana, uhalisia ni tofauti. Ndio maana anasema Imam at-Tahawi, yasma'u laka sam'ina wa yubsir laka basarina. Allah anasikia lakini si kama tunavyosikia sisi. Allah anaona lakini si kama tunavyoona sisi. Tanzilun min ar-Rahman ar-Rahim. Hadha al-Quran, hi Qur'ani tanzilun min ar-Rahman ar-Rahim, ni kitabu ambacho kimeteremshwa na Allah katika sifa zake ni mwingi wa rehma, mwenye kurahamu. Nazalahu ala nabiyihi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kitabu hiki amekiteremsha kwa mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Labda palihitajika mambo mengine, Qur'ani ni nini, imeteremkaje, imekuwaje, lakini nafikiri haya yote yanatambulika. Kwa ajili ya kufidia muda, tuchukue tu baadhi ya nukta muhimu ambazo ni hizi tulizozielezea. Kwa maana hiyo leo biidhnillahi taala tutakomea hapa ili kesho tuanze na aya inayofuata. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hamim. Allahu a'lamu bil murad. Allah ndiye anayetambua muradi wa aya hii. Tanzilu min arrahmanir rahim. Hii Qur'ani imeshushwa kutoka kwa Allah ambaye majina yake ni Ar-Rahman Ar-Rahim, mwingi wa rehma, mwenye kurehemu. Ameiteremsha Qur'ani hii kwa bwana mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Fil ayataini fawaid, katika hizi aya mbili kuna faida. Tutaje angalau moja au mbili kwa haraka haraka ili tuweze kutawanyika. Faida ya kwanza, anna alqur'ana kalamullah, kwamba Qur'an ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Faida hii tunaipata wapi? Kule Qur'ani kunasibisha kwamba imetoka kwa nani?
Imetoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Faida ya pili ni kwamba Allah yuko juu, tanzil, Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu. Faida ya tatu, aya zinatubainishia majina mawili kati ya majina ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo ni Ar-Rahman, Ar-Rahim, kwa maana tulizozielezea. Faida ya nne na ya mwisho kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amewa challenge wanadamu wote kwa ujumla kupitia hii Qur'ani, na challenge hiyo bado imesimama mpaka hivi sasa, na hakuna ambaye atamudu kuichallenge Qur'ani na yeye kwa kuunda Qur'ani nyingine inayofanana na Qur'ani hii. Faida hiyo tunaipata kwenye aya ya kwanza ambayo ni Ha Mim. Hadha wallahu ta'ala a'lam wa ala wa ahkam wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Vile muda ulivyoenda hamna pia maswali. Kama yapo tunaweka.